Anaitwa Gabriela aka Ha, ni miongoni mwa vijana wanamuziki wa Kimarekani ambao kwa sasa wanachukua nafasi kubwa sana.
Aha. Yes.
Ana miaka 23 tu na bado mdogo.
23. Ni binti mdogo sana.
Rasmi ameingia kwenye muziki mwaka 2007.
2007, lakini mpaka sasa hivi ana tuzo mbili, ambao tuzo ya kwanza alipata 2021, alipata kwenye the best R&B performance and the best R&B album.
Okay. Okay.
Hiyo ni mwaka 2021.
21.
Yes, na tuzo hiyo ya mwaka huo huo alipata tuzo kwa wimbo unakwenda Fight for You, ambao wimbo ulishiriki kwenye filamu inayoitwa Judas na the Black Messiah mwaka 2021.
Au umetisha sana.
Binti mdogo lakini mambo makali.
Tuko na mkongwe hapa. Brother, ni aje?
Yes sir.
Mambo yanakwenda?
Karibu, karibu
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye showcase.
sana.
Shukran, shukran, shukran.
Nimekutafuta umu. Ah, brother unajificha sana.
Inabidi.
Unajua kuna kujificha afu kuna kufichwa. Sasa sijui lipi hapo, atuambie.
Umri huu nani atanificha sha? Najificha mimi, alafu nawaficha hao.
DJ BoniLuv.
Yes sir.
Nani alikupa jina la DJ BoniLuv?
Rafiki yangu mmoja ametangulia mbele ya haki sasa hivi anaitwa Kim.
Kim, okay.
Alikuwa anajulikana kama Young Kim. Yeye ndio alikuwa ameanzisha mtiririko fulani hivyo matamasha unaitwa Yo Rap Bonanza.
Your Bonanza.
Yo Rap Bonanza. Miaka
Miaka ya katikati mwa 80 tu kwenda mwishoni.
I say.
Okay.
Wakati nimejiunga na Clouds, kuna nyimbo moja ya Monie Love ilikuwa inaitwa Born to Breed, alikuwa anaipenda sana.
Yes.
Born to Breed.
Mara nyingi ilikuwa katika kumbukumbu zangu nilikuwa nafikiria ni ile It's a Shame, actually sio It's a Shame, ni ya Born to Breed.
Okay.
Sasa ile nyimbo alikuwa akija disco, hata kama nimeipiga alikuwa anataka, ana request nipige. Sasa katika kunipamba nimpigie ile nyimbo, akawa ananiambia bwana nipigie ile nyimbo ya dadako ile.
Urudie.
Hiyo anaitwa Moni, ambaye ni Monica, anaitwa kwa kifupi Moni Love.
Moni.
Yes. Yeah.
Mimi naitwa Boniface, kwa kifupi Boni, kwa hiyo akanaita Boni Love.
Boni.
Love. Okay.
Ah, kwa aliunganisha ngoma ya Moni Love na Boni.
Moni la vyakula.
Ndio ikaja Boni Love.
Akapachika pale.
Okay.
Kim and the Boys, yes.
Boniface Kilosa aka DJ BoniLuv.
Yes sir.
DJ Bon Love.
Umefahamika hivyo.
AKA Papa Loving.
Papa Love.
Aka Papa Love.
AKA mzee wa Kichina.
Wacha
AKA kisu cha bucha.
Nyingine, tupe nyingine, tupe nyingine.
Basi natosha.
Kisu cha bucha.
Tutamaliza kipindi.
Kisu chenye makali yake kinachokata kila sehemu.
Nimependa kisu cha bucha.
Na mzee wa Kichina.
Mzee wa Kichina pia.
Hiyo kawaida, lakini kisu.
Kila anavyozeeka akikupiga pap na kidole tu unakufa.
Kipindi kilichopita tulikuwa na Master J hapa.
Master J.
Master J.
Joakim Kimario.
Joakim Kimario. Katika kupiga story akatuambia watu wengi wana mislead kwamba Godfather wa Bongo Flava anamuita P-Funk, which is yeye kwa mujibu wa yeye
Kijana wangu.
Alitengua. Yeah.
anasema which is not true. Anasema P-Funk na yeye ni generation moja na ana kumbukumbu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mmewafundisha yeye na P-Funk.
Na Majani P-Funk.
Basi mmemaliza.
Kwa hiyo akasema yeye wewe unastahili kuitwa Godfather wa Bongo Flava.
Godfather Bongo Flava.
Nashukuru.
Kwa rasmi sasa, kwa vile upo, tunakupa information hiyo. Wewe ni Godfather wa Bongo Flava na tunamtaka mtazamaji anayeangalia show sasa hivi ajue kwamba tuko na Godfather wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, kwa sababu alianza kufanya muziki kabla hujaitwa jina la Bongo Flava, unachezwa tu kwenye redio.
Yeah.
Na unakumbuka katika story ambayo tulikuwa tunapiga na Tajiri Undi, anasema wakati unaochukua muziki unaopeleka redioni hauna tajina, ila ulikuwa unatengenezwa kwa DJ BoniLuv.
Yes, kwamba ulikuwa hauna jina na upo upo tu. Yes.
Kwa nini ukiwa mdogo ulianza kuingia kwenye production ya muziki wa kizazi kipya? Ulifikiria nini mbele kitatokea?
Nadhani ni mazingira tu na wakati, lakini nilianza mziki kabla. Mimi nimeanza mziki niko primary school.
Okay.
Primary.
Na kabla hizi enzi za tuition. Wewe umesoma tuition?
Yes.
Primary.
Yeah.
Mimi sijasoma tuition, nimekuja kusoma tuition darasa la 7.
Okay.
Umeelewa? Lakini kabla ya hapo ilikuwa shughuli ambazo mzazi anakufanya uzifanye ni kwenda mafundisho kama ni Mkristu, mimi am a Christian.
Yes. Yeah.
Au kulikuwa na hivi vituo vya michezo kama Boy Scout, au vijana chipkizi kama mnakumbuka. Alafu kulikuwa kuna hivi vituo vya utamaduni kama kulikuwa na Russian Culture Center, kulikuwa na Korean Culture Center. Mimi nimepelekwa pale Korean Culture Center.
Sure.
Okay.
Okay.
Wakati huo, kwa sababu baadaye nadhani hivyo vituo ufanisi wake ukaja kupungua na namba ya watu ikapungua, kwa sababu wengi walikuwa hawapelekwi tena kwenye zile culture center, walikuwa na huyu aende tuition, huyu aende hivi.
Vituo.
Yaani nadhani kama utamaduni ulibadilika hivi.
Okay. Tuanzie muziki ulipoanzia wa nyumbani. Tulipoanza kuwafahamu sisi kina Adili, kina Nigawani, sijui kina nani.
Yeah.
Kuna generation ambayo sasa hivi haifahamu muziki ulianzia wapi.
Na tulianzaje? Tulianza kuimba Kiswahili moja kwa moja au tulikuwa na makundi ambayo yalikuwa yana rap kwa Kiingereza?
Hamna mtu aliyekuwa na rap kwa Kiswahili.
Okay.
Waliokuja kurap kwa Kiswahili afu wakaamsha, nadhani ilikuwa kama mapinduzi ya mwanzoni kabisa kwenye huu muziki wa rap ambao ndio baadaye ukaja kuwa flavor za bongo, bongo flavor.
Okay.
Walikuwa ni kama Saleh Jabir.
Saleh Jabir, yes.
Saleh Jabir, yeah.
Nakumbuka alikuwa anaimba zile Ice Ice Baby. Hicho ni kipindi ambako hata mimi hatujaanza kufanya production.
Okay.
Alirekodi nyimbo kama Ice Ice Baby. Alichofanya alichukua tune ya Ice Ice Baby na instrumental ya Ice Ice Baby, alafu akaweka maneno ya
Yeah.
Akaweka maneno yake.
Kiswahili.
Kiswahili, okay.
Lakini hiyo ilikuwa sio rasmi kwa sababu nadhani alifanya nyumbani. Unajua hivi vitu vingine watu walikuwa wanafanya kutokana na uwezo. Labda alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kutokana na vile vifaa vilivyokuwepo au sijui alifanyaje.
Yeah, sure. Okay. Sure.
Hiyo Ice Ice Baby nadhani katika kumbukumbu zangu. Alafu kulikuwa na OPP na nyingine.
Yeah. Nakumbuka na hata ile Criss Cross.
Jump.
Criss Cross jump, jump, jump.
Jump.
Hivyo kwa haraka haraka tu, lakini utamaduni wa watu kurap, walikuwa wana rap kwenye sherehe, ma graduation, kabla watu walikuwa hawajaweza kuingia kwenye studio na kurekodi.
Yeah. Okay. Kwenye studio na kurekodi.
Okay.
Na hata tulivyoanza kurekodi especially kama mimi nilipata tabu sana kupata watu ambao wanaweza kurap kwa Kiswahili. Na ndio maana niliwaacha wale vijana ambao walikuwa wanakaa nao Upanga wa Sabei, nikawafuata watoto wa Temeke, wa Mwenge.
Okay. Pacha uzunguni huko.
Studio ya kwanza uliiweka wapi? Yaani studio yako Boni, sasa unaanza kufanya production miaka hiyo ilikuwa iko wapi?
Ilikuwa iko Mwenge.
Okay.
Mwenge.
Mwanzoni mwa 90. Ilichukua kama mwaka mzima mpaka kuja kutoa production. Lakini kabla mimi sijaanza, kulikuwa na studio ambazo zilikuwa zina rekodi bendi. Moja ilikuwa Magomeni, nadhani ni ya wakina Muhutu, wale watu wenye ile bendi ya Chezimba kama sikosei. Na nyingine ilikuwa Don Bosco.
Okay.
Umeelewa? Ila Don Bosco nilikuwa na access nayo kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja wa vijana wa Kikatoliki ambaye niko jirani pale.
Sure.
Okay.
Ambaye msimamizi wake alikuwa ni Malon Lije.
Malon Lije.
Malon
Na nakumbuka grupu ya kwanza kuingia studio na kurekodi nyimbo zikatoka kwenye tape ambazo zilikuwa ni za kwao na kufanya composition na production yote. Walikuwa ni group moja inaitwa WWA.
WWA.
Weusi wagumu
WWA.
Weusi wagumu asilia.
asilia.
Yes.
Mwanzoni mwa 90. Na hao sikufanya mimi.
Yeah.
Hao walifanywa na baadhi, kama nadhani ile studio kwa Muhuto ilihusika ya Magomeni na ya Don Bosco.
Na Don Bosco, okay.
Hapo ni mwanzoni mwa 90, lakini zile harakati zilikuwa zinaanza mwishoni mwa 90.
Okay.
Mwishoni mwa 80. Hata ile jina ukisikiliza lina emulate, lina akisi vivuli vya majina ya magrupu yaliyokuwa yako Marekani.
Yako Marekani, yeah.
Kama NWA, the N word with attitude.
NWA, yes. Yes.
Na wao WWA. Unaona hizo hivyo
Yeah.
Zinawiana.
NWA, WWA.
Weusi wagumu asilia.
Weusi wagumu asilia.
Nani Kwanza Unit walikuja wakati gani sasa? Kwanza Unit ilipatikana vipi?
Kwanza Unit ilikuja kama unit. Yani dhumuni la Kwanza Unit kwanza ilikuwa sio liwe group.
Okay.
Ilikuwa iwe ni unit. Na hayo yote tunaenda hivyo hivyo, tunaakisi hivyo hivyo kwa vinavyofanyika
Nje.
Marekani, yes.
Marekani, yes.
nje, kama wale unavyosikia kina Flavor Unit.
G Unit.
Flavor Unit, sure.
G Unit sasa ilikuwa ni group kabisa. Flavor Unit ilikuwa ni unit ambayo inaweza kuwaweka karibu wasanii ambao wanatoka kwenye vikundi mbalimbali tofauti tofauti.
Tofauti, Okay.
Na sio wasanii wote. Kwa mfano mtu kama Heavy D and the Boys, alikuwa ni yeye ni rapper lakini anawacha the Boys anakuja Heavy D mwenyewe. Queen Latifah, wale De La Soul anaweza kasidika kipindi hicho.
De La Soul. Sure.
Ndio ikaanzishwa ile, na aliyeanzisha kwa kumbukumbu zangu ni mtoto wa marehemu Kolimba anaitwa Dweza.
Dweza.
Tena hiyo ilikuja kwenye 94, 95, kwa sababu wakati huo 95 kama sikosei ndio kulikuwa na harakati ya vyama vingi.
Okay.
Kwa hiyo chama cha mzee marehemu Kolimba kikawa na vuguvugu la kuwahusisha vijana kwenye kuhamasisha kwenye ile kampeni.
Kuhamasisha kwenye kampeni, yes.
Kwa hiyo Dweza alivyokuja akasema kuna hili na hili, 1 2 3 4, lakini sasa kuna watu wengi, siwezi kusema nichukue kikundi kimoja, ila nitachukua watu, tunaweza tukachukua kama vikundi vyote, lakini tukawakilisha, huyu awakilishe hiki, huyu awakilishe hiki, huyu awakilishe hiki.
Okay.
Kwa hiyo hata Kwanza Unit ilivyoanzishwa ilikuwa hakuna group Yani sio kwa watu walienda pale wakasema hii ni Kwanza Unit.
Ni group ambayo tumeitengeneza.
Ambapo
Okay.
ukiangalia vikundi vya mwanzo vitatu vilivyoanzisha ile Kwanza Unit, cha kwanza kilikuwa ni Raiders Pass.
Raiders Pass.
Ndo alitoka marehemu Adili. Sasa
Na Raider, kundi la Raider lilikuwa na maskani wapi?
wale walikuwa watoto wa kishua. Sasa kulikuwa na Kwanza Unit au Raiders Pass, kulikuwa na marehemu Adili alikuwa anakaa Abedi Odigawan, alikuwa anakaa Oysterbay.
Yes. Nigawane.
Kulikuwa na AJ Magic, James Wamba ndiye mtoto wa Wamba dia Wamba, alikuwa anakaa chuo kikuu.
Okay.
Kulikuwa na DJ Wiz, yeye nilikuwa hao wote walikuwa wanasoma international school nadhani
Okay.
Okay.
Alafu kulikuwa na wengine nimewasahau.
Wengine wamesahaulika. Okay.
Sijawasahau lakini kwa haraka haraka nadhani nitachukua muda mrefu sana kuwaelezea wote, lakini kulikuwa na hao Raiders Pass ambao ni watoto wa Oysterbay tuseme.
Okay.
Alafu kulikuwa na group inaitwa Village Gangster ambao ndio wametoka Chief Ramson au Zavara Mponjika
Chief Ramson, Zavara Mponjika.
Zavara Mponji, yes.
na mwenzake DJ Eddie na wengine. Alafu kulikuwa na Tribe X ambao wametoka au Village Gangsters wanatoka Ilala.
Okay.
Au ni tofauti na kina Imamu Abasi lakini ndio lakini.
Yeah.
Alafu kulikuwa na Village, alafu au Village Gangster, alafu kulikuwa na Tribe X ndio walikuwa wanatoka kina Big Easy, Easy B, Easy B.
Easy E. Easy B.
Bend na Koshuma.
Easy E. Easy ni yule kuna kipindi fulani ali Yes.
Easy E ndio NWA wa Marekani.
Easy B alikuwa ana rap style fulani hivi kama Bena Mloka, ndio alikuwa na rap style fulani hivi kama Tongue Twister.
Anaitwa Bernard Blocker. Anaitwa Bernard Blocker. Huyo ni Koshuma.
Kushuma.
Koshuma nimemchanganya.
Alikuwa anajiita Fresh G.
Fresh G.
Fresh G.
Yes.
Alafu kulikuwa na Dre B. Sasa hao wachache na wengine members ambao walikuwa wanaingia individuals sasa wanaingia kama mmoja mmoja,
Yeah.
Mmoja mmoja.
Okay.
kama kina KBC, ambao KBC originally alikuwa sio Kwanza Unit. Katika kumbukumbu zangu nadhani alikuwa anakaa na group inaitwa Bench Warmers,
Okay.
Okay.
wakina Cool Mosi, wakina X yeye. Kuna uwezekano akawa hawakuwa huko, lakini hiyo ndio
Formation yao, timu yao yote.
Hiyo cream jinsi ambavyo Kwanza Unit ilivyoanza.
ilivyoanza.
Ukiacha Kwanza Unit, ni magrupu gani mengine yalikuja sasa kuchukua nafasi miaka hiyo?
Magroup kwa mfano kama kipindi cha Kwanza Unit ambacho tunasema sasa inakuwa initiated ndio imewekwa pale.
Yes.
Sambamba na Kwanza Unit, magrupu maarufu kulikuwa na group kama Hard Blasters.
Okay.
Ukimtoa Professor J, wakati Professor J alikuwa na group lake.
Professor J. Yeah. Haja join bado yeah.
Alafu kulikuwa na group kama Diplomats.
Sure.
Diplomats.
Alafu kuna hao Benchwarmer. Sasa hao nitakutajia kwenye wale ambao walikuwa kwenye mazingira yangu, kwa sababu wengine walikuwa Mwanza huko kama Weusi Wagumu Asilia, wao sijui Wapwa.
Yeah. Yes.
Ukienda kwingine kama Arusha kulikuwa na Explasters.
Expressers.
P-Funk mwenyewe alikuwa kwenye group moja inaitwa No Name.
Yeye alikuwa na rap
No name.
Oh yeah.
hizo.
Is a good DJ vile
Okay.
No name.
vile.
Okay.
Kwa yeye Simbani, Karabani wale No Name. Alafu kulikuwa na magroup. Sasa hao ni wale ambao nakwambia walikuwa karibu sana na mimi. Lakini kulikuwa na magroup mengine ambao nilikuja kuyajua baadaye au yalikuwepo kwa kipindi hicho hicho kama Warume Ndago, Watemeke huko nadhani.
Warumendago.
Ile ilikuwa na watu wengi ambao nadhani wengi ndio wakaja kutoa vikundi hivi tofauti tofauti. Lakini kipindi hicho hicho cha Kwanza Unit, kwa sababu nimerekodi album ya kwanza ya Kwanza Unit
Okay. Okay.
na album ya kwanza ya Hard Blasters
Okay.
na album ya kwanza, kuna sio album, baadhi ya nyimbo za group inaitwa GWM,
GWM.
GWM.
Gangsters with Matatizo.
Yeah.
Gangster with Matatizo.
With Matatizo.
Gangsters with Matatizo ndo kirefu cha
Na
GW.
GWM.
GWM, alafu na Gangwe Mob hapo tokea Babu.
Gango Mob.
Hiyo ndo kidogo hapo mmeniweza.
Okay. Sasa hapo huyu ndo kidogo anaanza
Hiyo inakuja kwenye katikati sasa huko kuna naona.
Okay.
Lakini kabla hapo kuna kahistoria hakakurekodiwa kwa sababu kwa mfano kama marehemu Nigawani mwenyewe hakuwahi kutokea kwenye nyimbo yote, hatujawahi kumrekodi. By the time Mawingu tunandoa hivi vinanunuliwa vyombo, tulikuwa hatuko tayari kumaster
Okay. Zile nyimbo eh.
zile technology na kuweza kuanza kufanya kazi, ili tuchukua muda.
Okay.
Kipindi hicho katika magrupu Wateule walikuwa umeshaingia, walikuwa bado?
Wateule walikuja baadaye sana.
Kuja baadaye sana. Okay.
Wateule tena kwa watu ambao hawajui, yalifanyika mashindano kama unavyoona hivi Bongo Star Search.
Yes.
Yes.
Yalikuwa alifanyika mashindano ya kutafuta vipaji. Ndio wale waliopatikana wale, nadhani P Na waandaaji, nadhani ile tamasha liliandaliwa sijui na Ruge, Marehemu Ruge na kina Frank Mgoyo walikuwa wanalisimamia. Wakaona badala ya kuchukua mshindi wa kwanza na wa pili ilikuwa ni bora, kwa sababu kulikuwa na vipaji vizuri pale, kulikuwa wakina Ulamaa, Boxi, nani waweke, ndo wakatengeneza ile group. Nadhani Majani ali initiate hiyo kutengeneza ile group la wateule.
Okay. Sawa, nataka tupate historia kidogo, tupate burudani, na miongoni mwa nyimbo ambazo zili request ni Redemption Song ya Bob Marley, lakini sasa kwa bahati mbaya hatuna ile original kwa sababu sasa hivi ya quality ya video na nini.
Yes sir.
Yes.
Tumepata ya Gentleman akiwa na KY, yuko na Manmare, lakini ilifanyika kama unplug hivi.
Wakati tunakuwa tulikuwa nasikiliza nyimbo za Bob Marley.
Okay.
Mzee wangu alikuwa na ile turntable. Katika nyimbo nilikuwa naipenda, hii nyimbo nilikuwa naipenda.
Okay.
Okay.
Lakini nilikuwa sijui wanasema nini.
Kwa unasikiliza, kwa unaipenda.
Alafu nilikuwa naimba.
Pia hujui wanasema nini.
Mwanzo mwisho. Ila hujui anazungumzia nini.
Naimba, nikienda kuoga naimba. Hiyo mwanzo mwisho. Kwa hiyo it brings back memory, ni nyimbo ambazo nilikuwa nakuwa nazo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa Bon Love, Papa Love.
Papa Love.
Yes sir.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza kurekodi studio as a producer?
Na ulikuwa kwenye mazingira gani unarekodi huo wimbo?
Ulikuwa wa nani? Ulikuwa mazingira gani ile studio? Yeah.
Yani labda nitakwambia wimbo wa kwanza ambao nakumbuka, naweza kusema kuwa ni wa kwanza, alafu ukaenda hewani.
Okay.
Kwa sababu wakati tunaanza production vitu vingi vilikuwa vimetuzidi maarifa in terms of technology.
Sure.
Lakini nyimbo ya kwanza ilikuwa ni ya Mawingu ambayo inaitwa Oya Msela.
Oh, yeah, msela.
Oh yeah, Msela. Oh yeah.
Hiyo naikumbuka, naijua hiyo.
Ambayo ilitoka rasmi. Like, kuna itakuwa sio kweli kusema bwana nilivyoingia studio siku ya kwanza nilirekodi hii mpaka mwisho, kwa sababu studio ina utamaduni wa kurekodi, unaacha kinapatikana kitu kingine, wazo jingine
Okay.
Unaweka tena unaacha.
linakuja linarekodiwa,
Unafanya yes.
Yes.
unaweka, unaondoka. Lakini kwa ile ambayo nasema kuwa kwenye zile release ambazo tulitoa za mwanzoni ilikuwa ni Oya Msela, ambayo ni group ambayo tulianzisha kwa kukosa wasanii,
Okay.
Okay.
kwa sababu hii rap ilivyokuwa watu walikuwa na rap afu wana rap Kiingereza, na sisi tulikuwa tunawahimiza wa rap Kiswahili kusudi ujumbe upatikane moja kwa moja.
Kiswahili, Ufike pia ujumbe.
Upatikane, sure.
Yeah.
Huwezi kuamini kuna wasanii sisi tulikuwa tunawatafuta, tunawapa muda wa kurekodi bure brother,
Ili tu wa rap Kiswahili.
na hawapatikani
Na kipindi hiko kurekodi studio kwa Bon Love ilikuwa shilingi ngapi?
bure. Kwanza watu hawana hela
Bure na wasanii hawapatikani.
na wasanii hawapatikani, alafu tukaja 5,000, alafu watu wanakuja studio 5,000 hawana hela.
Na hawapo 5,000. 5,000.
Mtu analialia anakupa shilingi ngapi? Buku jela au buku?
Akupi wewe ndo unampa msanii nauli na hela ya kula. Sitakutafutia GWM hapa waite. Kwa sababu mziki ulikuwa sio chanzo cha kipato. Na labda nikuwekee kitu kimoja sawa, ni kwamba mimi tayari nilikuwa niko kwenye entertainment company, nilikuwa Clouds.
Sure.
Yeah, ambayo kwetu ilikuwa ni burudani, na tulienda kwenye kufungua studio kwa sababu tulikuwa tunaona ma DJ wa Marekani wanageuka wanakuwa producers, Mr. C, wakina DJ Red Alert, 45 King, umeelewa? Kwa mimi nikamshauri sana Joseph Kusaga, mkurugenzi wangu, nikamwambia bwana, hebu tupate vitu turekodi. Kwa sababu kwenye sehemu ambazo tulikuwa tunaenda kupiga madisco tulikuwa na vijana ambao wanakuja wana rap bure.
Okay.
Bure pia.
Hatuwalipi. Bure. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni vizuri sasa wenzetu kama wana vipaji hivi, kwa nini tusifungue studio turekodi kusudi hivi vitu vyetu.
Studio.
Na redio wakati huo ninavyokuambia zilikuwa hamna.
Ila bado mnataka kurekodi.
Inspiration ya kutengeneza beat wewe ulikuwa unaipata wapi? Nyimbo ulikuwa unazitoa wapi?
Mimi nilikuwa napenda hip hop, napenda rap.
Yeah. Okay.
Na rap ilivyokuja kwenye rekodi, ukinunua vinyl, ukinunua zile LP, zinakuja na utamaduni wa nyimbo, alafu nyingine na instrumental, nyingine na acapella.
Yes. LP moja inakuwa na instrument au? Okay.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunawapa nafasi vijana kurap, tulikuwa tunatumia instrumental za nje.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaona tupige hatua moja mbele. Nadhani ni ndio hiyo kusema creativity at its best.
Okay.
Tulikuwa tunajaribu kujiongeza na kuweka ubunifu zaidi.
Ubunifu zaidi, yeah.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kurekodi, lakini Inashangaza, sijui tulijuaje, kwa sababu mimi sijafundishwa kuoperate vifaa vya studio. Nilianza na drum machine moja inaitwa, naikumbuka mpaka leo, inaitwa Alesis HR16.
Alesis. Okay.
Nasoma manual ndio najifunza kutengeneza pattern na nini. Hakuna YouTube.
Hakuna YouTube, hakuna kugoogle.
Hakuna. Hamna kugoogle.
Google. Wewe tuna akili yako.
Internet ilikuwa hamna. Sio unasema kugoogle, internet ilikuwa hamna.
Internet hakuna.
Kwa hiyo tunaanza na drum machine, drum pattern, na ndio maana hata ukisikiza production zetu za mwanzoni zilikuwa
Hazina vitu
quality, hazina vitu vingi, afu quality ilikuwa sio kama ilivyokuwa vitu
Ya sasa hivi.
Ya sasa hivi, okay.
vinaendelea. Kwa hiyo ni safari ndefu.
Sure.
Safari ndefu yenye matunda pia au?
Muziki na matamasha vilikuwa vinakuwa pamoja hapa katikati.
Oh yeah.
Kuna Yo Rap Bonanza na mengine ambayo yalikuja baadaye.
Yes. Na sisi wenyewe Clouds tulikuwa tuna matamasha ambayo tunayaandaa ya vijana. Katika vitu ambavyo Kusaga alijitahidi sana kupromote ni kupromote mtu kama One Star. Sijui kama watu wanamkumbuka, sijui bado yupo, sijui yupo
One Star
One Star.
wapi.
namkumbuka, yeah.
Na kabla sisi hatujaanza redio, redio imeanzishwa mwaka 98. Kuanzia miaka ya 90 huku sisi tulikuwa tunafanya matamasha. Sijui kama watu watakuwa wanakumbuka wakina Wenge Muzika, Defao, Koffi Olomide, tukaanza kwenda nje, watu kama Shaggy, wakina Sean Paul.
Okay.
Alafu kabla ya hapo tulifanya matamasha ambayo tulichukua wasanii hawa wote ambao tunakwambia tulikuwa tuna deal nao. Mwaka 92 nadhani concert ilifanyika Empress.
Okay.
Kiingilio kwa shilingi 1000.
Kiingilio buku.
Wasanii wote.
Hatari.
Alafu na mwaka hiyo mwaka 91 nadhani mwaka 90 kuna tamasha nyingine lilifanyika pale ilipokuwa ubalozi wa Marekani pale. Kulikuwa na sio tuseme kama ni ukumbi, ni na tuseme sio jumba, ni eneo la kuonyesha sinema la nje, driving.
Wazi.
Driving.
Ilifanyika show pale, kulikuwa na Jackie Mbute marehemu sasa hivi, kulikuwa na Justin Kalikawe marehemu sasa hivi, kulikuwa na Innocent Ganyagwa.
Justin Kalikawe.
Sasa utaangalia hata hao watu walio participate kwenye hiyo show wengi walikuwa ni wa reggae, kwa sababu kipindi cha miaka ya 80 katikati mpaka mwishoni reggae ndio ulikuwa muziki ambao
Ilikuwa ina hits.
Umeshika Tanzania.
umeshika hatamu hapa.
Okay.
Pamoja na kwa kulikuwa na muziki wa bendi kama hawa Sikinde, Msondo waache. Sisi tunazungumzia kwenye sisi kwenye
Muziki, yes.
Sisi wenye Bongo Flava, yes.
kwa vijana na
Ulionekana kuishika Dar es Salaam vizuri kwa sababu ni baadaye tukaona wanamuziki kutoka Temeke sasa.
Yes.
Tunazungumzia GWM, tunazungumzia Gangwe Mob, tunazungumzia kuna kundi lilikuwa linaitwa Niggas to Public.
Au mimi sikudeal nao, lakini walikuwepo kipindi hicho. Mimi watu walio deal nao kutoka Temeke walikuwa sana sana ni Gangwe Mob, GWM, alafu kulikuwa na Mabaga Fresh,
Walikuwepo Gangwe Mob na GWM. LWP.
Mabaga Fresh.
LWP nao sikudeal nao.
Okay.
Mabaga Fresh, lakini tulikuwa na deal kwa aina moja au nyingine kwa sababu
Mabaga Fresh. Msipokutana studio mnakutana kwenye stage.
kwenye stage kule mimi nilikuwa nawapa instrument watu wanafanya.
Yeah. Okay.
Lakini watu walio deal nao wengine walikuwa ni Mabaga Fresh. Kama nyimbo yao moja unajua inaitwa Mtulize.
Mtulize kabla hajakutuliza kuda
Tulize. Tulize.
Nature anapiga verse ya pili mle ndani.
deki.
Ile mimi niliwapata wale watoto nikawapeleka kwa P-Funk kwa sababu sisi wakati huo studio vile vyombo vilikuwa vimeibiwa na tuko
Umeshika hapo tu mjomba.
Okay.
kwenye harakati ya kufungua redio. Kwa hiyo nikawachukua nikawapeleka kwa P. Nilijitolea tu kwa sababu Mabaga alikuwa anarekodi bure kutokana na jitihada zao.
GWM ulikutana nao vipi?
Huko kwenye harakati. Mimi nilikuwa napiga disco, alafu kuna kitu kimoja ningependa kukizungumzia. Mimi nilikuwa napiga disco Seventh Floor Twiga ilikuwa ni sehemu ambayo iko huru sana. Kwa hiyo siku ambayo tunapiga disco Twiga kama siku ya Ijumaa, mimi nilikuwa nafungua ule ukumbi saa 10.
Okay.
Alafu vijana wanao rap rap wote wale wengi, sio wote, lakini wengi walikuwa wanakuja.
Wote wanakuja.
Asilimia kubwa, yes.
Kwa hiyo nikikuona Chelula shika mic, kuna panda. Fulani shika mic, we Cheche, we.
Kaa pembeni.
Lakini ilikuwa ina
Pembeni wewe utasubiri baadaye.
Inawakuza.
accommodate na wakuza.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni kambi ambayo na beto zilikuwepo wakati huo, hatukuwa hatuna vitu vinasema sijui beef, vilikuwa hamna. Beto zilikuwa kali. Kwa hiyo watu wakikorofishana, wakitoka nje na ile majazba yao, wiki ijayo hawashiki mic. Hapa kwenye stage watu washindane, atakayeshinda ampe respect aliyemshinda,
Okay.
Mtu mwingine, yes.
na mtu aliyeshinda ampe respect aliyeshinda.
Alishinda, yes.
Kwa hiyo kwa maeneo ambayo nilikuwepo kambi kama hizo zilikuwa chache. Kwa hiyo watu waliheshimu vile vile, kwa sababu pale tulikuwa tunataka vijana waje waonyeshe kipaji chao na waburudike at the same time na wajiepushe na kuingia kwenye madude ambayo labda saa zingine yalikuwa hayafai kwa kipindi hicho.
Fine, okay.
Okay.
Yes.
Vijana wa kipindi kile na vijana wa sasa, utofauti wa kila kitu, mziki, discipline, kusikiliza nini, unauonaje?
Sasa hivi
Hakuna tofauti.
Yeah.
kwamba ni vile vile.
Enzi hizo kulikuwa na watu ambao hawana adabu, sasa hivi kuna watu ambao hawana adabu. Kipindi hicho kulikuwa na watu ambao wana heshima, sasa hivi kuna watu ambao wana heshima. Kipindi hicho
Basi hata uwingi wao, kama labda walikuwa wengi sana enzi hizo, sasa hivi wamekuwa wachache ama wamezidi kabisa.
sasa hivi labda sasa hivi hivyo ndio vitu ambavyo mimi sipendi kuvi-entertain, lakini let me tell you this.
Yes.
Sasa hivi kijana wa sasa hivi akitaka kukusemea ovyo atakusemea ovyo, utachoka kwa sababu ana nyenzo za kukusemea ovyo.
Okay.
Ana platform
Ana platform. Akikuwasha huko kwenye YouTube, atakuja kukuwasha huko kwenye Instagram.
kwenye Instagram, si Twitter.
Si unaona wanawashana wenyewe siku hizi. Basi mimi nawachia wao wenyewe. Lakini hakuna tofauti ya vijana wa zamani na vijana wa sasa hivi.
Na sasa hivi
Tabia zinarekebishwa au
hazirekebishiki nyingine.
nyingine hazirekebishiki, au kipaji kinaendelezwa, au ukiona kipaji kama hautakiendeleza ina maana kitafika time kitaganda.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kuzungumzia vijana wa sasa hivi na vijana wa zamani, kwa labda sisi kwa sisi kwa sababu tulikuwa na mazingira yetu. Kwa mfano nizungumzie mimi na watu wangu.
Yes.
Nikikutana na mtu akanipiga kikumbo kuniambia samahani, pale pale namsamehe na inakuwa ni kawaida. Siku hizo unakutana na mtoto mdogo anakupiga kikumbo, alafu anakucheki. Cheki mzee vipi kwanza anafuata nini huko? Alafu ukimwambia bwana, mbona umenipush bwana? Ah, mzee vipi bwana, kwanza wewe kwa nini usiende huko bwana?
Huku umekujaje huku?
Alafu anakula vitu vyao, alafu ana glasi. Kwa hiyo unaweza ukalaumu, lakini labda mazingira yanawafanya watu, labda utandawazi, kwa sababu vitu vingi vimefunguka.
Mazingira, teknolojia pia. Mbadilika ya.
Kuna baadhi ya vitu tumeviacha, kuna baadhi ya vitu tumevichukua. Kwa hiyo sioni kama kuna tofauti.
Nini kifanyike kwa muziki wetu wa nyumbani sasa hivi ili uweze kufika mbali zaidi? Kwa sababu nakumbuka wakati tunacheza wimbo wa tunamzungumzia amepata
Hai, Gabriela 2
Grammy, yeah.
Grammy miaka miwili tofauti, no, 2021 na 2007 kwenye albamu yake ya kwanza.
mwaka mmoja. 21. Yeah.
Nini kifanyike tufike kwenye Grammy huko? Tusiishie tu hapa hapa nyumbani.
Kwanza Grammy ina utaratibu wa kuingia kwenye Grammy.
Yes.
Okay.
Ukiwa kama uko chini ya record label fulani hivi, Grammy utaisikia tu. Lakini mimi nadhani tusiende kwenye Grammy kwanza. Tuende kwenye tufanye nini mziki wetu uwe
International.
ujiimarishe zaidi.
Ujibebe wenyewe, ujiimarishe.
Nadhani watu wanasema charity starts at home, si ndio?
Okay.
Yes.
Je, huu mziki wetu tunavyofanya tumesharidhika nao, unafanya vizuri hapa nyumbani? Je, maudhui ya mziki wetu yakoje? Na sitaki kusema watu sijui wawe na ujumbe. Unajua burudani ni burudani tu. Unaweza ukafanya kitu chako cha kimchezo mchezo, ukaja na
Lakini bado ikawa
Lakini kikashika.
melody nzuri, ukaja kuwa ukapata mziki mzuri.
yeah, melody ikashika.
Make the most of it. Umeelewa?
Okay.
Na si mlazimishi mtu aseme aimbe ujumbe. Wazee wetu si waliimba ujumbe ambao sasa hivi ukimwimbia msichana sasa hivi anakutukana. Unaambia mtu nashinga upanga, mtoto sasa hivi hakuelewi, anambia mimi nashinga upanga mimi. Unaambia una macho ya gololi, unaona macho ya gololi tena. Haelewi kuwa
Kama ni sifa zile.
kama ni sifa.
Kuna maneno ambayo yalikuwa yanatumika kipindi kile.
Mimi najiuliza tufanye nini ili mziki wetu ujiimarishe. Let's push this envelope creatively.
Okay.
Umeelewa? Yaani tuongeze ubunifu, tuongeze jitihada, tufanye kazi kwa bidii, umeelewa? Alafu kuna baadhi ya vitu vingine tuvipunguze.
Tuviache.
Lakini kuna baadhi ya vitu tunavyo hapa tunavifanya kwa sababu ya mazingira tufanya tuwe hivyo.
Sure.
Juzi umemsikia mmoja mtayarishaji wa film za mziki amezungumzia kuhusiana na mambo ya view.
Yes.
Alafu kuna watu wakaja wakamrukia ile mbaya. Kwa no, wewe unachosema sio sawa, umeelewa? Hii inafanyika hivi, inafanyika hivi, inafanyika hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu unavyoona mimi tuvipunguze katika sanaa zetu.
Yeah, hizi drama hizo za kwenye social media
Tufanye action sana kushinda maneno.
Tuende kwenye
nini.
Yes.
mziki. Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Okay.
Kwenye UDJ tu kabla sijaingia kwenye kuproduce. UDJ tu kwa mfano kwenye miaka ya 87 alikuwa anapiga 7th floor, 87 88. Mimi mkurugenzi wangu aliniamini. I was only 17 18.
Okay.
Au nishiki mzee. Au nikamate, nikishika mashine. Unikamate. Lakini nikitoka weekend, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Hunioni mimi mtaani. Niko kwenye mashine 24/7. Uzuri nilikuwa nakaa kwa mkurugenzi wangu hapa hapo. Kwa hiyo hata ile sehemu tulifungua studio ni chumba ambacho kwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo nikilala, nikiamka, nikipata idea naenda kuifanyia mazoezi. Eh? Sasa hivi watu wana studio nzuri. Watu hawalali studio, bro. Wakipata nyimbo moja tu ana pop.
Maliza.
Si unaona hiyo nyimbo moja tunasema hapa Hennessy kidogo, glass kibao.
Coca-Cola nyingi.
Nani nini sijui, Coca-Cola
Hennessy kidogo, Coca-Cola kidogo.
Coca-Cola
nyingi, Kwa hiyo kwanza watu wajue hawa waliopata nafasi ya kutoka kuwa kuna the only, yani 10% hawafiki.
nyingi, Hennessy kidogo.
Hawa ambao hawajatoka ni 90% na
Kuna lundo la watu wako nyuma wanataka nafasi ya kutoka.
wengi
Hawajapata nafasi ya kupenya au hawajapata nafasi ya kusikilizwa au kupewa nafasi. Kwa hiyo hao waliopita wana kazi kubwa sana, kwanza ya ku maintain uwepo wao, Alafu na standards, na vile vile kuendelea kuwepo.
Uwepo wao na standards.
Yaani kwa maana kwa lazima unatoka na nyimbo, kwa sababu sasa hivi kuna utaratibu, mtu anaweza akatoa nyimbo tatu EP, si ndio?
Yeah.
Akatakaa wiki moja akatoa nyimbo, mazingira yanamruhusu. Zamani kwa lazima utoe nyimbo moja, usubiri labda miezi mitatu, unapeleka redio, nyimbo redioni, unapeleka nyimbo tatu.
ndio utoe ngoma
Wakati redio yenyewe na fursa na nafasi ya kupiga Bongo Flava ilikuwa inaipa 0.5%.
Kwa wimbo wako ukicheza redioni hatari.
Hatari.
Balaa. Kwa hiyo kuna changamoto, kuna mtihani wa wasanii kwanza kulinda maslahi yao kuwepo, kuwa wabunifu na kukuza muziki.
Sawa. Kuna swali lingine tutakuja sasa tukapate burudani kwanza ya muziki na IK utatambulisha wimbo. Nikukumbushe tu mtazamaji ambaye unaangalia Showcase, nilikwambia tuko na DJ BoniLuv, mkongwe mwasisi wa muziki wa kizazi kipya ambayo sasa hivi inaitwa Bongo Flava, lakini ni miongoni mwa watayarishaji wa mwanzoni kabisa ambao wameipa hii heshima huu muziki mpaka sasa hivi wewe una enjoy Bongo Flava, una enjoy kitu chochote kile ambacho tunakiona.
Wakongwe.
Wao walianza kurekodi muziki kwa kusoma, yani hakuna YouTube, hakuna Google, hakuna nini, yani unaichukua ile manyo unasoma, hivi kiki kinagongaje hapa hivyo. Sasa hivi kuna tutorial za kutosha.
Kimeingia wewe.
Kuna kila kitu, alafu bado watu wanashindwa kufanya kazi nzuri.